Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Alimam Almahdi Nasser Muhammad Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 16 mwezi wa 9 1433 Hijria, sawasawa na tarehe 4 mwezi wa 8 2012. Bayana kwa anwani الفتوى للسائلين عن لبث أصحاب الكهف الأول والثاني بحساب ثلاث كواكب في الكتاب، ذكرى لأولي الألباب. Fatwa kwa wanaouliza kuhusu kukaa kwa As'hab Alkahf, watu wa pango, mara ya kwanza na mara ya pili, katika kuhesabu sayari tatu katika kitabu. Ni ukumbusho kwa wenye akili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na swala na salam juu ya manabii wa Allah na mitume wake na ali zao waliowema waliotakasika na waliowafuata kwa haki mpaka siku ya dini. Amma ba'd. Na enyi maashara ya waulizaji kuhusu kukaa kwa watu wa pango kwa mara ya kwanza na mara ya pili, hakika mimi sisemi juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa haki. Na hiyo kwenu swali na jawabu kutoka kwa muhakam iliyo wazi, maana yake kitabu, mauidha kwa wale wenye akili. Swali la kwanza, kwa vile masahaba wa pango walikuwa bado ndani ya pango lao wakati wa kutumwa kwa aliyohitimu manabii na mitumi Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, swala na salam zimshukie yeye na ali zake, kwa ushahidi wa kauli ya Allah Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rajim, watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. صدق الله العظيم. Swali linalojitokeza, je, masahaba wa pangoni walitoka kwenye pango lao baada ya kukaa mara ya kwanza kisha wakarejea? Je, ni upi ushahidi wako kutoka kwa muhakam iliyo wazi maana yake katika kitabu juu ya kuondoka kwao baada ya kumaliza kukaa kwao mara ya kwanza na kurejea kwao pangoni na kukaa mara ya pili? Jibu la kwanza, ama uthibitisho ulio wazi katika muhkam iliyo wazi maana yake Qur'ani tukufu juu ya kutoka kwao katika pango lao baada ya mwisho wa usingizi wao wa kwanza, mtakuta katika kauli ya Allah Ta'ala, walabithu fi kafihim 300 sinin. Sadaqa Allahu alazim. Na tunachunguza kwa undani kutokana na aya hii kwamba wote walitoka pangoni mwao baada ya kumalizika kwa kukaa kwao mara ya kwanza. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Ta'ala, walabithu fi kafihim 300 sinin, ikimaanisha kwamba walitoka baada ya kupita miaka 300 ya kimwezi. Swali la pili, baada ya Mungu kuwaamsha baada ya kukaa kwao kwa mara ya kwanza, je, waliulizwa na mtu yeyote kutoka kwa walimwengu ili waweze kumwambia kisa chao? Na jibu mtalikuta katika muhkam iliyo wazi maana yake kitabu kwamba hikma ya kuamsha ni kuulizana wao kwa wao, na hawakuuliza lolote katika walimwengu ili Mwenyezi Mungu asifichue siri yao kwa majaliwa yaliyowekwa katika kitabu kilichoandikwa. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Ta'ala, kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Sadaqa Allahu alazim. Na inakudhihirikia kuwa Mungu aliwatuma wasemezane na hawakusema na mtu baada ya kuamka kwa mara ya kwanza. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Ta'ala, kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qailun minhum kam labithtum qalu labithna yawman au ba'da yawm qalu rabbukum a'lamu bima labithtum fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahadan Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Sadaqa Allahu alazim. Swali la tatu. Je, mtu aliyotoka pangoni alienda mjini na kuwaletea chakula? Jibu la tatu, badala yake alirudi kutoka kwenye mlango wa pango kwa sababu Mungu alikuwa amewaangamizia mji wa watu wao baada yao. Na hivyo mtu huyo akatoka kwenye mlango wa pango na hakuona jiji au mataa. Ulikuwa ni usiku, lakini hakuona chochote zaidi ya giza sana katika utulivu wa usiku huo, na hakuona hata nuru kwenye nyumba za mtu yoyote kutoka katika kijiji hicho kikubwa, bali kiza lililozidi. Kisha akawaita wenzake wachunguze jambo hilo. Kisha wakatoka wote hadi kwenye mlango wa pango na kusikiliza kwa makini, wakitumaini kwamba wangesikia mbwa wakibweka au punda wakilia au sauti za ng'ombe au kunguruma kwa mbwa jogoo, ili kuwaonyesha kwamba watu wao walikuwa hai. Kwa hiyo labda walikuwa wamelala, lakini hawakusikia chochote, kana kwamba hakuna maisha karibu nao. Kwa hiyo walishangaa, ndipo wakaamua kurudi pangoni kulala mpaka asubuhi, ndipo waone kwa mlango wa pango ni nini kiliwapata watu wao baada yao. Basi wao hawajui kwamba Mungu ameangamiza kijiji cha watu wao miaka 9,000 iliyopita, mpaka pindi waliporudi kwenye pango lao kulala mpaka asubuhi. Basi Mungu aliyapiga masikio yao kukamilisha kipindi chao cha pili cha miaka 9. Hadi leo bado wanalala kwa muda wao wa pili, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wazdadu 9. Sadaqa Allahu al-azim. Ninashuhudia kwa Mungu kwamba wakati wa kukaa kwao kwa mara ya kwanza ni miaka 9,000 kulingana na siku za wanadamu, na kwamba wakati wa kukaa kwao mara ya pili ni miaka 9,000 kulingana na siku za wanadamu, na hakika sisi ni wa kweli. Labda mmoja wa waulizaji angependa kusema, hii ni jambo la kushangaza. Wangewezaje kutumia mara ya kwanza kwa miaka 300 na unasema miaka 9,000, na kukaa kwao mara pili kwa miaka 9 na unasema hivyo hivyo miaka 9,000? Basi nifundishe baadhi ya siri za hisabu katika Muhkam iliyo wazi, maana yake kitabu Mauidha kwa wenye akili na fatwa kwa wanaouliza juu ya kukaa kwa watu wa pango muda wao wa kwanza na wa pili. Kisha Imam Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani anawajibu na kusema, hisabu itakuwa kwa kukokotoa mwendo wa sayari tatu. Mojawapo ni sayari yenye kung'aa na sayari yenye nuru na sayari katika ardhi ya wanadamu. Labda muulizaji angependa kusema, je, kuna hisabu ya mwezi na hisabu ya jua kwenye kitabu? Kisha tunawapa fatwa waulizaji kwa ukweli kwamba kuna hisabu ya jua kulingana na harakati ya jua na kuna hisabu ya mwezi kulingana na harakati ya mwezi, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Sadaqa Allahu al-azim. Mwezi wa jua ni sawa na siku 1000 za mwandamo wa mwezi huo huo. Swali linalojitokeza, je, siku moja ya mwezi inalingana na siku ngapi kulingana na hisabu za wanadamu? Najibu, siku 30 za ardhi kwa mujibu wa siku za binadamu. Kwa hivyo mwezi wa jua ni sawa na miezi 1000 ya wanadamu. Ili swali lisiwe gumu kwenu, mujue kuwa sekunde moja ya mwezi ni sawa na sekunde 30 za ardhi. Kadhalika dakika ni sawa na dakika 30 za ardhi.
Saa ni sawa na saa 30 za ardhi, siku ni sawa na siku 30 za ardhi, na mwezi ni sawa na miezi 30 ya ardhi. Mwaka wa mwandamo wa mwezi huo huo bila shaka utakuwa sawa na miaka 30 ya kiardhi. Na kisha tunakuja kwenye kauli ya Allah Ta'ala, walabithu fi kahfihim 300 sinin, sadaqallahu alazim. Hii ina maana ya kuhesabu mwaka wa mwandamo kwa mwezi ule ule, mwendo wa mwezi na siku ya mwandamo. Swali linalojitokeza ni je, miaka 300 ya mwandamo ni sawa na miaka ya wanadamu kwa kiasi gani? Jibu, kwa kuwa siku ya mwandamo kwa mwezi huo huo ni sawa na siku 30 za ardhi na mwezi ni miezi 30, basi mwaka mmoja wa mwandamo kwa mwezi huo huo bila shaka ni sawa na miaka 30 ya ardhi. Kwa hivyo tunazidisha miaka 300 mara 30 tunapata miaka 9000. Kuhesabu miaka ya kiardhi kwa hisabu sawa na siku za mwanadamu, sio zaidi ya sekunde moja na sio chini ya sekunde moja. Kipindi cha mwanadamu sawa na miaka 9000, sio zaidi ya sekunde na sio chini ya sekunde. Na kisha tunakuja kwa hisabu ya muda wao wa pili kusadikisha kauli Allah Ta'ala, wazdadu 9, sadaqa Allah al-azim. Kisha tunarudi kwenye kauli ya Allah Ta'ala, ash-shamsu wal-qamaru bihusban, sadaqa Allah al-azim. Hii ina maana kwamba muda wa kukaa kwao kwa mara ya pili ni kwa hisabu harakati ya jua, na kwa kuwa mwezi wa jua ni sawa na miezi 1000 katika muhakam iliyo wazi maana yake kitabu kulingana na siku za wanadamu, basi mwaka mmoja wa jua ni sawa na miaka 1000 ya mnavyohesabu. Kisha tunajua bayana ya haki ya kauli ya Allah Ta'ala, wazdadu 9, yani miaka 9 ya jua. Na kwa kuwa mwezi wa jua ni sawa na miezi 1000 ya miezi ya wanadamu, basi mwaka wa jua ni sawa na miaka 1000 ya kile unachohesabu. Kwa hivyo bayana ya haki kwenye kauli ya Allah Ta'ala, wazdadu 9, hiyo ni miaka 9 ya jua ambayo ni sawa na miaka 9000 ya kile mnachohesabu, na ni sawa na kukaa kwao kwanza na kukaa kwao kwa pili. Haikuongezeka sekunde moja au kupunguza sekunde moja, ingawa hisabu haikuwa kuhisabu harakati za sayari moja, lakini ni kuhisabu harakati za mwezi, jua na ardhi zilishiriki ndani yake. Matokeo yalimalizika kwa hisabu ya siku za mwanadamu. Kukaa kwao kwa mara ya kwanza ni miaka 9000 ya mnavyohesabu, na kukaa kwao mara ya pili miaka 9000 ya mnavyohesabu. Na hakika sisi ni wa kweli. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Labda mmoja wa waulizaji angependa kusema, ewe Nasr Muhammad, wewe ni mnajimu unayejua kukokotoa mwendo wa sayari hii. Kisha Imam Mahdi akamjibu, na mimi nasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba sikuwa kamwe mnajimu au msomi wa kidini, bali ni bayana ya kweli ya Qur'an. Je, hivi hamutafakari? Lao ningekuwa mnajimu kama mnavyodai, ingekuwa tangazo langu la mwanzo wa mwezi wa Shawwal wa mwaka 1433 kuwa kama tangazo la wanajimu wote wa Kiarabu na wasiokuwa Arabu. Wamekubaliana kwamba siku ya kwanza ya Shawwal ya mwaka huu 1433 isiwe Jumamosi bali Jumapili, kwa sababu kwa mujibu wa elimu yao ya elimu ya anga, mwezi Unatua kabla ya kuzama kwa jua siku ya Ijumaa tarehe 29 Ramadhani 1433 Hijria. Lakini tangazo la Mahdi anayesubiriwa kuwa Idi al-Fitr itaangukia Jumamosi, kwa sababu najua kutoka kwa Mungu kile ambacho wanajimu wote wa Kiarabu na wasio Waarabu hawajui. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Atakuonyesheni ishara zake na mtazitambua, na Mola wenu mlezi si mwenye kughafilika na mnayoyatenda. Ndugu yenu Al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani.